Hichi kitendo hakitarudia tena.
Kipi cha kuseksi na wewe?
Ndiyo.
My dear, ni bora tu nichukie, nitajua jinsi ya kusuluhisha, lakini siwezi kukuahidi hilo.
Unasema?
Nasema ukweli, ukweli mtupu, siwezi kuahidi hilo. Kwa kweli litarudia tu, sema tu kitu kingine.
Jamani.
Kweli my dear, siwezi. Au unapenda nini? Uongo au ukweli?
Ukweli?
Ndio huo niliokuambia sasa, sina mwingine.
Naomba unipeleke hostel.
Usiku huu
Ndiyo, usiku huu.
ndo umechukia au?
Sijui, nipeleke hostel.
Sikia Bahati, kwenda hostel sio wazo zuri kulingana na kilichotokea hapa.
Kwa hiyo,
Nakwambia ukweli, unahitaji kuwa jasiri kwanza ndio ukawafesi watu wa hostel.
Jairus, siwezi kukaa hapa, nahitaji kukaa peke yangu.
Sikiza Bahati, mimi ni black and white person. Na wewe usiogope kuwa hivyo mbele yangu, naomba tu unijibu maswali yangu. Unanipenda au hunipendi?
Nakupenda, lakini
Lakini nini? Uko tayari kuwa kwenye mahusiano na mimi? Jibu ndiyo au hapana.
Jairus, tulikubaliana kwamba
Kwamba nini? Jibu ndiyo au hapana.
Okay, ndiyo.
Sasa unahitaji muda wa nini? Hebu fungua moyo wako na uwe na furaha hata mara moja kwenye maisha yako yote Bahati. Nilivyokuambia nakupenda nilimaanisha, sikukurupuka wala kukudanganya. Nilimaanisha sababu moyo wangu ulikuwa nawe muda wote, tukiwa pamoja na hata ukiwa mbali. Nakupenda Bahati.
Nakupenda pia Jairus.
Najua kilichotokea hatukukipanga, lakini tumefanya kwa mapenzi yetu, hisia zetu, chemistry yetu ndio imetuunganisha pamoja. Tafadhali naomba usijutie.
Ungenipa muda lakini
Nimekupa muda mara ngapi? Unadhani ungemaliza kujifikiria?
sijui.
Okay, yaishe, kilichotokea kimetokea sababu ya mapenzi yaliyopo kati yetu. Sijafanya sex na wewe nikutangaze wala kukuchezea, no. Nilifanya kwa mapenzi, halikadhalika wewe pia ulifanya kwa mapenzi ulionayo kwangu, na hii inatokana na connection iliyopo kati yetu. Nina mpango.
Mpango wa nini?
Kesho twenzetu tukatembee huko nje ya mji. Itakusaidia kuwa huru zaidi na mimi. Alafu kadri tunavyozidi kufanya mapenzi ndio tunapunguza kuoneana aibu.
Sina uhakika.
Jaribu uone.
Okay, safari tutaenda, mengine tutajua kadri siku zinavyoenda.
Sawa, tulale basi, unajua ni usiku huu.
Sawa, si ulale.
Sogea basi huku, haki vile sikufanyi chochote tena.
Ebu toka hapa.
Acha basi, unajua hata simba ni mkali lakini anazaa.
Jairus, niache bwana.
Hamna, tunajifunika tu shuka moja na wewe, acha basi kelele. Oya, huyo si Frenki? Ndiyo, ni mimi, kwani vipi? Hamna, ila tu sikuelewi. Kivipi? Leo hata discussion hujatokea. Nilikuwa sijisikii vizuri tu. Vipi, shida nini? Hakuna tatizo hata. Mbona sasa unatoa maagizo ya kuuzwa chochote kinachowezekana? Ni ishu za nyumbani tu. Kwani huko nyumbani kuna nini? Ni mambo tu ya kifamilia. Jumanne, mwache kwa sasa, bado hajawa tayari kuongea. Okay, hakuna shida. Vipi, mmesoma nini leo? Bones mobilization. Da, hivi sasa hivi tumeshaanza mambo ya orthopedic. Ina maana na hilo umesahau? Ah, nimesahau. Kama hamtojali naombeni basi mni brush kidogo kesho. Kesho labda mchana, sababu asubuhi tuna kipindi na Madam Bona. Hivi Madam Bona si ndio yule ukivaa tai na kuchomekea unapata maksi za bure? Yaani Frank umenikumbusha kitu cha maana kweli. Ngoja niandae tai yangu na mkanda wa kesho kabisa. Mwenyewe itabidi kesho niwe smart nianze kupata maksi za akiba sababu mitihani haitabiriki. Ila kuna yule lecturer wa pharmacology, yule mzee anaitwa Kabati ananikera. Yaani anakompliketisha mambo hadi basi. Kivipi yani? Sasa mambo ya angle of inclination na pharmacology wapi na wapi?
Utajuaje? Labda absorption ya drug ina depend na angle. Wapi wewe, complication tu. Frank, ukiangalia kuna kinacho apply pale. Sasa heri hata wewe umeona hakuna kinacho apply. Mimi ndio simuelewi kabisa, yani naonaga tu ile miwani. Mi naona yule mzee wangemwacha tu afundishe pharmacy huko, huku MD watuletee malecture watakaofundisha KMD MD. Ila Jumanne mwanangu, pharmacy ni ngumu, kuna msuli hatari, heri hata ulinishauri nisiichukue. Umeona eh? Wale jamaa wana kazi kushika yale sijui wanaita ma structure of elucidation, yani ni tabu tupu. Mimi ngoja tu niendelee kuclerk wagonjwa, ingawa ndo kazi za heshima, ila hela hamna. Yaani we acha tu, yani hapo napo ndo pananifanya nitamani tena pharmacy. Nyie tulaleni bwana, muda umeenda. Mi sina hata usingizi. Frenki ndugu yetu, una mawazo gani? Hakuna chochote. Okay. Vipi, unakuja nyumbani leo?
Si tumekubaliana nyumbani kwako nitakuja weekend hadi weekend.
Hata katikati ya wiki mi sijakataa.
Jairus, tunatakiwa tuwe makini na shule.
Kwani siku ukija kwangu utaacha kusoma?
Wewe si ndo unasemaga nyumbani ni mahali pa kulala sio kusoma?
Ndiyo, lakini bado sio kigezo cha kuacha kusoma.
Kivipi?
Namaanisha hivi, kama sasa hivi tupo prepo, tunahakikisha tunasoma. Alafu baada ya hapo ndio tunaenda nyumbani kupumzika.
Mimi huwaga ninasomaga usiku.
Sawa, utasoma pia, lakini mimi nitalala.
Siwezi kuja kwako leo.
Kwa nini?
Nitakuja kwako weekend tu kama tulivyokubaliana mwanzo.
Makubaliano hayawezi kubadilika kwani?
Jairus, sisi ni wanafunzi, kama tunataka kufanikiwa ni vyema tukaheshimu mipaka yetu.
Sisi ni watu wazima pia, na ndio maana hata ukibeba mimba haufukuzwi chuo.
Hebu tusome tafadhali, muda wa discussion unakaribia.
Kwani Bahati, wasiwasi wako ni nini?
Wasiwasi wangu ni kuhusu future yangu.
Future yako imefanya nini?
Hivi itakuwaje haya mahusiano yakinifanya nifeli chuo?
Inawezekanaje wakati mahusiano yangu mimi na wewe ndio yamefanya nika improve grade zangu?
Tunatofautiana?
Hapana Bahati, unachojaribu kufanya ni uchoyo wa kutaka kutumia masomo kama kigezo cha kuninyima muda.
Hapana, sio hivyo, lakini mimi na wewe tumejuana hapa kichuo chuo. Tuna uhakika gani au tunayoambiana ni ya ukweli?
Bahati, ina maana huniamini? Bahati, unajua unanichanganya, unahisi haupo salama kuwa na mimi?
Yaani sijui hata nijieleze vipi.
Vipi kwani? Hebu jieleze basi nikuelewe.
Yaani Jairus, mimi nakujua hapa chuoni, sikujui tofauti na chuoni. Sijui nitakupata wapi lolote likitokea.
Kwa hiyo unahisi kitu gani kibaya kikitokea nitakukimbia?
Mimba?
Mimba? Mara hii tu umeshaanza kuongelea masuala ya mtoto.
Ndiyo, kama tulifanya sex ni lazima tuliongelee hili.
Umenikata hata mudi ya kusoma. Ndio kwanza tuna wiki kama tatu tu. Naenda zangu nyumbani, ukijisikia kuja utanitaarifu nikufuate.
Kwa hiyo unaniacha?
Ndiyo, nakuacha usome, halafu hauna uhakika kwamba unakuja kwangu au unaenda hostel. Hivyo ukiwa na uhakika utanicheki.
Like seriously, mi namuuliza issue ambayo ipo alafu badala ya kunijibu anaondoka kweli. Hivi ananipenda kweli huyu?